Mchezo wa pili mnakwenda mkiwa nyuma kwa mabao 2-0. Sio mara ya kwanza Simba kuwa nyuma. Ina maana gani kwenu?
Ina maana kubwa sana na inatupa alarm kubwa sana kwa sababu tayari tuna deni la mabao mawili. Lazima tuhakikishe kwamba tunasawazisha haya ili mchezo uwe on, kwa maana kwamba tuanze upya. Lakini kwa sisi kama wachezaji naweza kusema kwamba deni ambalo lipo tunalifahamu na tupo nyumbani safari hii, na Watanzania wote na Simba wote kwa ujumla watakuja kutusupport kuhakikisha kwamba hili ambalo lipo mbele yetu tunalipigania na tunalivuka.
Umezungumza kama mwakilishi wa wachezaji wa Simba. Kwako binafsi kama Mohamed Hussein, mchezo huu wa kihistoria una maana gani?
Una maana kubwa sana, na maana ni kwamba lazima nihakikishe kwamba naipambania timu ndani ya dakika 90 na tunaweza kutoa taji hili. Na kutoa taji hili pia italetea sifa mimi, italetea sifa klabu yangu, lakini pia italetea sifa Tanzania. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi tutaelekea katika mchezo huu kuhakikisha kwamba tunapambana kuanzia dakika kwanza dakika 90 na tuweze kupata matokeo ili tuweze kubakisha kombe nyumbani.
Siku 5 hadi 6 mmekaa na mwalimu mara baada ya mchezo wa kwanza. Nini amezungumza na nyinyi kuelekea kwenye mchezo huu?
Kikubwa focus ambayo ipo ni kuelekea katika mchezo huu ambao upo, ule wa mara ya kwanza umeshakwisha. Focus ambayo anatuambia kila siku ni kuhakikisha kwamba tunauendea katika mchezo huo kwa yale ambayo anatueleza. Kwa hiyo naamini maelekezo ambayo tunaendelea kuyafuata kutoka kwake na benchi lake kwa ujumla, naamini atatupa matokeo mazuri.
Ni mchezo ambao mnatarajia kuwa na rabsha nyingi sana. Timu za kaskazini zikicheza kwenye michezo kama hii zinacheza kimbinu zaidi, hususan kwenye kupoteza muda. Kama wachezaji mnazungumza nini ku maintain focus licha ya kwamba yale wenzenu wanaweza wakaja na hiyo mbinu ya kujaribu kuwatoa mchezoni na kupoteza muda ili kumaliza mchezo mapema?
Tunafahamu lazima watakuja na mbinu tofauti tofauti kuhakikisha kwamba wanalinda yale matokeo ambayo wameyapata na waweze kufikia yale malengo yao. Lakini tuna benchi zuri la ufundi ambalo linatueleza aina ya mbinu ambazo wao watakuja nazo. Kwa hiyo sisi kama wachezaji tunaendelea kuzipokea kuhakikisha kwamba zile mbinu ambazo watakuja nazo wao tutazimudu na kuhakikisha kwamba tunaweza kushinda mchezo huu na tunatoa taji. Asante sana.
Mohamed, mabadiliko ya uwanja imekuwa story kubwa na vitu kama hivyo, lakini kwa wachezaji nyinyi hapa ni sehemu yenu kama nyumbani kwenu kwa pili, kiacha Benjamin Mkapa, kwa sababu bado mnacheza nyumbani. Hii inawa motivate vipi? Inawapa ari kiasi gani ya kuhakikisha mnafanya vizuri?
Na kwetu sisi ni wachezaji na siku zote nasema Simba ni timu, lakini Simba ni mnyama ambaye anaunguruma popote. Kwa hiyo tumezoea kucheza Benjamin Mkapa, tunapata matokeo mazuri, lakini pia mara mwisho nusu finali yetu ya kwanza tumecheza hapa na tumepata matokeo. Lakini naamini pia mchezo huu wa finali ambao tunauendea pia tutakupo hapa Zanzibar na tupo hapa tunafanya maandalizi kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ambayo yatafanya tuweze kuondoka na ubingwa, kutoa taji hili, lakini pili wanasimba wajivunie, Watanzania wajivunie.
Zungumza na wanasimba ambao labda sasa hivi wanafunga safari kufika hapa kwa ajili ya mchezo na wale ambao watawafuatilia kupitia television.
Kikubwa tunawaomba wanasimba, Watanzania kwa ujumla waendelee kutuombea dua, na wale ambao wako njiani, wale ambao watakuja siku ya mchezo wajitokeze kwa wingi kuhakikisha kwamba wanatupa support ya 100% kuelekea katika mchezo huu, na wote kwa pamoja kila mtu ajivunie kuhakikisha kwamba ametoa mchango wake wa 100% kwamba amesaidia timu kuweza kupata matokeo.
Kila heri.
Asante sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.